Chorus tu chorus.
Anguka na twende down low now.
Eh,
Stand up to your feet, mikono juu alafu click.
eh,
Tuliza pesa alafu one lege
One lege, anguka nayo,
eh,
anguka na ati one lege ati
one lege, anguka
eh,
anguka na
nayo,
eh,
anguka na
nayo,
eh, eh.
anguka na.
Hey guys, hope you're doing well. Tuko hapa hivi na the one and only Anguka Nayo Hitmaker. Saizi we hao ndo wanatesa kwenye mtandao, ndio privilege to have them right here. Tunataka tupige story na wao tujue first of all what inspired that song. Watatusalimia. I think wataanza na Anguka Nayo ndo watu wajue tuko ile style deadly deadly.
Anguka na ile style kwanza. Fanya ile style.
At least ndo tu
Anza na kudance.
Anguka na, anguka na.
Anguka nayo.
Ah, mko aje?
Fit.
Kobie,
Ehe, waitwa nani?
Kante, Kante.
Kante. Na wewe?
Kante.
Manazogo, Manazogo, Manazi.
Mana? Manazi.
Manazi.
Okay. Huu wimbo wenu wa Anguka Nayo. Mliandikiwa, mlijiandikia and maybe mlitoa wapi inspiration ama ni idea ya kutoa huu wimbo ilikuwa gani?
Sisi tulijiandikia plus unasikia beat venye inadunda.
Yeah.
Hapo ndo tulitoa jina Anguka Nayo.
Mbona tu wimbo umetoka tu time yetu, tuko tu hapo kwa reject Ruto, Ruto must go, finance bill. Sasa hizi kila mtu anasema Zakayo anguka nayo. Labda pia iliwa push kulingana na history na finance bill na pia vitu zina happen hapa Kenya.
Ngoma ilikuwa ishatoka, lakini saa tu bado uko umesikiza, tulikuwa tushai stream. Alafu sasa ndio sasa hii finance bill ikaiamsha hapo TikTok. Sasa ndio tukaamua kuleta vida sasa ika hit one time.
Ikahit.
Wakati Anguka Nayo ilitoka, actually ndo tulianza kuwajua. Hii ina maana ya kwamba this is your first hit song ambao mmetoa ama kuna ngoma zingine ambazo mmefanya?
Tuko na ngoma tumefanya but hii ndio hits.
Ziko ngapi?
Kata.
Tano.
Kaa tano. Na bado mnafanya nyinyi nyote wawili?
Okay, wimbo wenu saizi umehit 1 million in 8 days. How is the feeling? Because that is hiyo ni breaking news. Mnafeel aje?
Nasikia poa, lazima nisikie poa.
What do you have to tell your fans, because the Kenyans have really supported you? Hata si Kenyans peke yake.
Yes.
Hii song imego mpaka outside Kenya.
Wa keep streaming na hatuwezi waangusha.
Waanguke nayo.
Okay, na tumeona wasanii wengi sana wanakuja wanatoa hit song ina hit, then unapata wasanii wanarudi wana relax.
Waanguke nayo.
For you Anguka Nayo, mnaona aje ngoma yenu imehit tena mtatupatia hit ingine ama clout itawapeleka alafu mwachane na muziki?
Hapana, ngoma ziko zinakam. Sasa tuko hiyo hivi anguka nayo, after hii kuna ingine ambayo inakam sasa. Hata tushaipiga. Ni kukam tu, imebaki tu ikam.
Na already sahii mnajimanage ama you have a manager?
Tuko na manager.
Sahii najua mkitaka kuitwa mahali ama of course mtaitwa mperform. Tungependa kujua pia labda rate card yenu ama mtu akitaka kuwatafuta. Mnafikia mnachezea wapi?
Hapo wataongea na manager.
You have a manager. So wanaweza reach aje manager wenu? Because of course hawa mafans kuna wenye maproducer wako hapa, kuna wenye
Ukiingia Instagram kuna account yetu inaitwa wadaglizke. Hapo kuna namba kwa bio, kila kitu utapata hapo. Hapo ndo utapata namba ya manager.
Mnakumbuka Kaveve Kazoze alikuja na ile hit song yake, sahii hatumsikii tena. So kama nyinyi Anguka Nayo, ni mikakati gani mmeweka to an extent yenyewe mmetoa ngoma? After mmetoa ngoma hamta relax. Ni mta keep hard working, hamtakosana, like ni nini na keep hii team inaendelea kugrow?
Si tuko organized kuanzia kitambo, that's why. Tuko organized. Yeah.
Ningependa kujua how you guys mlipatana vipi, the two of you, not three, not four, but you decided to be two na mkatoa song right now tumewajua mkiwa wawili.
School tulipatana chuo
When?
What?
form 1.
Lini?
Form one.
Form 1.
Ulijua juu huyu mkikutana ako na talent anaweza imba?
Ile tu mkikapo tu class mnaroga, mkipatana huko unajua tu mkipatana mnaroga roga, mkisoma nguko nyuma saa tu ma freestyle.
Noisemakers.
Deadly, deadly. Okay, ukiangalia kwenye wasanii wa Kenya, ni msanii yupi sahii mnaangalia mngependa kutoa muziki naye, ni collab Kenya?
Collabo.
Yeah.
For me ni King Kaka.
Wow.
Ah, why King Kaka?
Na kuna kina Tipsy
King Kaka tu.
Lazima uko na reason.
G.
Eh?
Mbona King Kaka?
Kuna Stupid Boy, kuna nani?
King Kaka anabonga facts, hivyo ndo mimi nasema.
Aha.
Yeah.
Na wewe?
Nyashinski Nyashinski hapo.
Na mistari zenye unapata mnatoa, do you think about the society, family ama mnatoa juu ya Gen Z ama my youth?
Society.
Society.
Cause ukisikiza lyrics si chafu, wewe umesikiaje?
Si chafu.
Yeah.
Ni Anguka Nayo.
What is your favorite part kwa hii wimbo?
Wimbo wenu. What's your favorite part?
My verse.
Ehe.
Anguka Nayo.
Yeah, kuanguka Nayo.
Hapo intro unajua sikia tukiingia ni kublast.
Atupatie line.
Hebu tupe hiyo line.
Unajua sikia tukiingia ni kublast. Huko anga bado nachukuliwa madam, so anguka nayo itabaki umeflow na vibe. Anguka nayo koko single for now. Mdagi mdagli mteja patikani hadi late night saa 6 ndo utaniwai. Nikupin location na nikofana na hii. Sikate call niko chuo mbaya ji. Mimi najua utakuwa it is what it is.
It is what it is. Lakini nikiangalia hii ngoma ya Anguka Nayo, nani alikuja na idea? Ni wewe ama ni
Yetu tulikuja tu na idea si wote tu tukiwa studio. Juu ilitoka before hadi hiyo finance bill ikam. Hizo mambo za finance bill tulikuwa tushaipiga, but watu wakuwa wameihype hivyo.
Ehe.
Hadi challenge ukiangalia TikTok hazikuwa most. Sasa ikakam ikapika.
Eh, hazikuwa most.
Ikakam ikapika after hizi maandamano. Last maandamano ndio ilipika kabisa.
But niki
Hiyo ni genge.
Genge.
Genge tu.
Na sahii watu wanasema Arbantone imetake over, Gengetone iliendeka relax. So ina maana ya kwamba nyinyi ndio wasanii mtaanza kuleta Gengetone back, mtaamsha Gengetone back.
Mmeamsha gengeton sasa.
Yetu inaitwa kile kienyewe KK.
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 So hii nyingine
KK
Hii ni mpya?
imekuja, kuna KK, kuna Gengetone, kuna
ni mpya. Yetu ni kile kienyewe.
Okay.
New style.
Okay. Now people, watu wengi wana ni kama Kenyans are not supporting you kama wasanii ambao mmetoa wimbo ambao una hit right here. Do you feel Kenyans have supported you enough?
Mbaya sana ametusupport.
Ungependa kuambia Wakenya nini?
Shukran sana nawapenda.
Alright, ehe.
Watuambie kama mko na girlfriend.
Watani.
Are you guys dating?
Penye mnaangukanga.
Watu huanguka daily.
Eh? Eh?
Ehe.
Kuna
Ume heartbreak ya ukaanguka naye.
najua hadi ex anadai kurudi.
Sasa ex anataka rudi aanguke
Eh,
Anarudi juu juu umehit.
nayo.
anadai kuanguka lakini sasa mimi siwezi anguka sasa hivi.
Ehe.
Jo.
So tunaweza sema kwamba kuna wale wenye ulikuwa na date sasa hivi wanaona mmeenda mbali ndio wanaanza kuwapigia masimu mko aje pale.
Sikate call niko chumba ya ji.
Sio mbaya ji.
Sasa hiyo ngoma umewatolea
Kona meaning bado.
Hapo kuna mimi.
iko na mimi.
Sawa sawa, tukimaliza because tunaona manager anawaita hapo. Mwisho kabisa, I want you to talk to Kenyans and also wale wasanii ambao wana grow, wanachipuka na wanaona ni kama wametoa song haziendi mahali hadi wana give up, waongeleshe.
Haziendi mbali.
Naweza waambia mput hard work bana, hivyo tu hard work pays.
Alright.
Mi naweza dai jo nishukuru wa Kenya jo kwa hiyo support. Pia wa stay tuned, kuna ingine ina come this coming month, mkae tu rada.
Tunaiongojea.
Hiyo ni
Msituangushe.
Msituangushe sasa, mtusimamishe.
hatuwezi waangusha.